Right thing at the right time and at the right place, and you'll get the best results. Mmenielewa? Do the right thing. Naomba mseme, do the right thing at the right time and at the right place. You'll get the best results. Asante. Kama unatakiwa kuwa darasani, nenda wapi? Kwa muda unaotakiwa kuwa wapi? Eneo gani? Sio unatakiwa ku do the right thing ambao ni muda wa kusoma, alafu wewe uko bwenini, unasomea bwenini. Unasomea wapi? Alafu muda ni saa 4 za asubuhi. Hapo si umeshaharibu principle, eh? Unatakiwa usomee wapi? Kwa muda unaotakiwa kuwa wapi? Ndani ya jengo la. Do the right thing at the right time and at the right place. Ukifuata hayo mambo matatu kwa uaminifu, trust me, hauwezi ukawa na matokeo mabaya. Kama ni muda wa kufanya revision, do revision. Kama ni muda wa kuenda kufanya usafi, fanya usafi. Sawa eh? Kama wewe ni mtoto, kubali kuwa, usiwe mtoto afu upande wa pili ukawa wewe ni mtoto lakini upande wa pili ni mkubwa. Hiyo usiruhusu. Ukiruhusu hivyo umechanganya vitu viwili kwa wakati, umeharibu, si ndio eh? Mtoto abaki kuwa na mkubwa abaki kuwa. Asanteni.
Asante sana serikali kwa ujumla na kwa leo kutembelea Njoro Sekondari. Karibuni sana na karibuni sana na kwaherini tena. Kutokana na tulichojifunza leo, naamini tutaendeleza utamaduni huu hapa shuleni na huko vijijini pia. Asanteni.
Tutazisimamia iwe ni mwendelezo kwa ajili ya kujenga wanafunzi wetu. Naomba niwaambie kitu kimoja. Kwa nini mnaona wasichana wamekuwa active sana? Tunajitahidi kuwaondoa kwenye zile hofu, kwa sababu vitendo vingi vya ukatili vinafanyika sana kwa watoto wa kike. Ingawa wa kiume wanafanyiwa, lakini wa kike wanaonekana kama yani wanakandamizwa sana kwenye jamii. Kwa hiyo tunajitahidi kuwa activate wawe active katika sekta zote. Ni pamoja na watoto wa kiume wote, sisi hatubagui. Kwa hiyo tunawashukuru na tunawakaribisha sana Njoro Sekondari, mjisikie mko nyumbani. Na niwatakie.